Mambo ya maji, unasikia waziri? Nimeambia hii maji hiyo milioni 340, 5 months wewe uwe umefikisha maji kwa manyumba ya hao wananchi, uwe umejenga kilomita 75, maji imekuwa delivered. Ambia hao watu kama utafanya hiyo kazi ama utaregea.
Kama alivyosema His Excellency Rais, leo amecommission kiwanda. Maji lazima ifike kwa kila Mkenya. Tunashukuru kwa pesa tulizotengewa. Last mile connectivity, hiyo ni ile maji inakuja kwa kila mwananchi. Tumepewa milioni 340 ya kufikisha maji kutoka kwa zile tank tano zimejengwa katika mradi wa Nandi Hills Water Treatment Plant, na my job is cut out. Kazi yangu nimeelezwa na naitambua, hivyo ni kusukumana na contractors tuhakikishe maji iko manyumbani mwenu. Alafu hiyo maji ikifika kwenyu, mimi kama katika wizara yangu tunapoteza maji katika transmission. Transmission ni ile tunasema kampuni ya maji haipati pesa kwa sababu maji inapotea kwa sababu ya leakage. Tafadhali wananchi pamoja na Water Works Development Agencies, na waomba sana tuchunge maji yetu. Ukiona leakage una report, kwa sababu hiyo leakage ndio inafanya Wakenya wengi wasiwe na maji. Tunaita kwa kizungu non revenue water. Hiyo ni ajenda yangu muhimu sana, kwa sababu kila mwaka tunapoteza takriban bilioni 10 katika non revenue water. Please, nawaomba tukishirikiana na mheshimiwa governor wa county, CC Maji, Water Works Development, tufanye vizuri, tusipoteze maji. Nashukuru sana Nandi, asante sana, nashukuru.